Ni juhudi za Kristo kuhakikisha kwamba wokovu wetu umeweza kurisishwa. Kama tulipoona siku ya jana, Yesu mwenyewe alianzisha habari ya wokovu wetu baada ya dhambi. Lakini haikufikia tu pale, alianza kuwatafuta wazazi wetu wa kwanza, na hata si kuwatafuta peke yao, aliwatafuta pamoja na watoto wao. Na Yesu alifanya hivi akiwa na kusudi maalum, asiwepo hata mtu mmoja atakayekosa wokovu ambao uliletwa kwa njia ya kondoo kuchinjwa. Haikufikia pale, Kristo mwenyewe akakubali kuvuliwa nguo, uchi wetu usiweze kuonekana, akatuficha sisi uchi. Tukagundua kwamba siku ya jana mwana kondoo aliyechinjwa katika kitabu cha Mwanzo 3:21 alikuwa ni Yesu mwenyewe, na damu yake iliashiria maisha ya mwanadamu yanategemea damu ili aweze kuwa hai. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11. Lakini sivyo peke yake, lakini uchi ambao Yesu aliweza kujitoa kama kafara ya kuteketezwa uliashiria kuficha dhambi yetu, uliashiria kuficha dhambi yetu. Na baada ya pale kilichofanyika, tulivishwa nguo. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:21, kwa wakati wako soma. Nani amepata? Unaweza ukasoma, yasiyo yakawa kwamba ni mambo ya mhubiri. Ukipata utaniambia umefika pale tusome.
Mwanzo 3:21.
Maandiko yanasema,
And the Lord God made clothes out of animal skins
and the Lord God made clothes out of animal skin
for Adam and his wife,
for Adam and his wife,
and he clothed them.
and he clothed them. Sikiliza wapendwa, dhambi inapoingia ndani ya uso ulimwengu, wanadamu wakabaki yeterianda, wakabaki uchi, uchi wa kuzaliwa. Kuashiria nini? Ile dhambi ikawatenga na utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ana kusudi kubwa habari ya ukombozi, yeye mwenyewe akashuka, akakubali kuchinjwa mwana kondoo. Tazama mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu, akachinjwa, zile nguo zake akabaki uchi, ili mimi na wewe tuweze kuvalishwa nguo za haki. Tunaposoma kitabu cha Isaya 64 aya 6, tumekwisha soma siku ya jana. Kwa hiyo Kristo akawa ni kafara ya kwanza ya kutolewa, akachinjwa, akaficha uchi wetu, damu yake ikatupatia uhai. Kutolewa ngozi yake, kuchunwa ngozi, tukafichiwa aibu. Hebu mwangalie mzee ama mama akiwa uchi, anakaa design gani? Ha? Kristo akaamua kukuvisha nguo ili yeye abaki uchi, akatufichia dhambi zetu. Lakini pia haukifikia pale, akatuvisha mavazi ya haki, righteousness of Christ by grace. Tukapata wokovu kwa neema. Naposoma kile kitabu cha Isaya 64:6, Zakaria 3:3 hadi ile aya 4, pia katika kitabu cha Luka 15:18 ile aya 20. Tukavishwa mavazi ya haki. Hiyo ni habari ya ukombozi wetu. Lakini leo somo letu kuu linasema wokovu wetu haki ya Mungu. Wokovu wetu haki ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wokovu wetu ni haki ya Mungu mwenyewe, maana ndiye aliweza kuanzisha habari ya wokovu wetu. Tusome kile kitabu ambacho tumekwisha kisoma, Waebrania 9 aya ya 22.
Kiswahili, Kiingereza kiweke maneno vizuri. Asante ndugu kwa kuwa
Aya 22 yasema hivi: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu,
inasema, na katika Torati vitu vyote vilisafishwa kwa damu ya mwana kondoo.
na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Pasipo kumwaga damu hakungekuwa na ondoleo la dhambi. Pasipo kumwagika damu hakungekuwa na habari ya wokovu wetu. Sikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asifanye namna gani? Na wimbo namba 41 kwa lugha ya Kikisii unasema Se Calvary Yesu agakwa o Calvary yomosunte ase Yesu ankwelete inche o Calvary seseniwe na o motori ankwelete. Sikiliza wapendwa, pasipo msalaba wa Calvary, pasipo kafara ya kipekee kutolewa, hakungekuwa na wokovu wetu. Pasipo msalaba, Yesu kufa katika Agano la Kale na Agano Jipya, wapendwa, hatungejua habari ya ubatizo. Tumeanza safari ya ukombozi. Tukifika hapa, kabla tumalize siku ya Ijumaa, tutakuwa tumefika pale. Lakini hapa pasipo damu hakuna wokovu. Yesu akafa hapa, akasema kwamba yote yamekwisha. Asomo sunto Calvary. Yesu akiwa uchi pale msalabani, malaika wakasema imetosha, mbingu zikasema imetosha. Wakasema kwamba hatuwezi acha kiongozi wetu aanikwe uchi wake kwa design hii. Giza likatanda ndani ya uso wa ulimwengu kuanzia saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9. Giza likatanda ili uchi wa Yesu Kristo, watu wasimuone Yesu Kristo akiwa uchi akifa msalabani. Baada ya ile giza, Yesu akawa amekata roho, akatangaza habari njema. Lakini katika ile habari njema, mtu wa kwanza kuokolewa alikuwa ni yule mhalifu mmoja aliyekuwa pamoja na Yesu. Mnamjua yule mhalifu? Naye akasema kwamba imetosha. Mambo hayo huyu mtu aliyefanya si mambo ya kawaida. Hebu angalia, huyu mtu amepigwa mijeledi kweli kweli, lakini bado alikuwa na uwezo wa kustahimili uchungu. Si pale tu amepigwa msumari kwa ajili yangu mimi na wewe mwenzangu, naye unayesema kwamba kama ni mwana wa Mungu aweze kujiokoa. Yule mtu alipoangalia yale mambo ya kile giza cha Calvary, akamwambia Baba, naomba usiku wa leo unikumbuke katika nini? Ufalme wa mbinguni. Wokovu ukawa umetangazwa. Jamaa yule alikuwa wa kwanza kumpokea Yesu, na alimpokea Yesu kwa nguvu zake zote, maana wokovu wetu kwa Yesu ndiye haki ya Mungu mwenyewe. Wokovu wetu ni haki ya Mungu mwenyewe, si haki yetu. Kama watu wengine tunavyodai, tunasema kwamba haki yangu. Sisi wanadamu hatuna haki. Unaposoma kitabu cha Yeremia 33 aya 16, Yeremia 33 aya 16, maandiko yanasema 16, inasema
Nasema hivi, hata nikiisha kumpa aya 16 ndio hiyo na sita.
Inasema, katika siku zile
Katika siku zile Yuda akaondolewa
Yuda akaondolewa
na Yerusalemu utakaa salama.
na Yerusalemu ikakaa salama,
Jina lake atakaloitwa ni hili,
na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ndiye haki yetu.
Bwana ni haki yetu.
Halo. Kwa hiyo kwa kifo cha msalaba wa Yesu Kristo ilikuwa ni habari ya wokovu wetu, Mungu kuwa haki yangu mimi na wewe. Kwa sababu watu hatujaelewa habari ya wokovu wetu. Leo hii watu wanategemea mashirika mbalimbali. Kina mama nao siku hizi wana haki, mashirika ya haki zao. Kuna mashirika ya kina mama na kuna mashirika ambayo yanatetea watoto na kuna mashirika ambayo yana wanaume. Sijasikia wanaume mko na haki kweli? Wanaume hamjambo? Wanaume ndani ya kanisa tunayo haki? Mbona sisi hakuna shirika linalotutetea? Ni kwa sababu sisi haki yetu iko kwa nani? Kwa Mungu. Napendekeza watu wa Iyabe tuweze kumtegemea Mungu, maana ndiye haki yetu. Kwa uchi wake tunapata wokovu wetu. Unaposoma kitabu cha Tito, Tito 2 aya 11, Tito 2 aya 11, Tito 2 aya 11. Kwa msalaba wa Yesu Kristo tunapata haki kamilifu ya kuishi. Kwa msalaba wake tunapata haki ya kuitwa wana wa Mungu. Kwa msalaba wake tunapata haki ya kuitwa nyinyi ni uzao mtakatifu. Soma mzee.
Tito 11 yasema hivi: maana neema ya Mungu
Tito 2:11 hadi 13. Inasema, maana neema ya Mungu,
iwaokoao wanadamu
maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu
wote imefunuliwa.
nayo imeweza kufunuliwa. Endelea hadi 13.
Sawa. Nayo yatatufundisha kukataa ubaya, nayo
Nayo inatufundisha kukataa ubaya
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki,
na tamaa za ulimwengu huu, tupate kuishi kwa nini?
kwa kiasi na haki
Kwa kiasi na haki ya Mungu na utauwa katika ulimwengu huu,
na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa nani?
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Wa Kristo Yesu.
Wa Kristo. Sikiliza wapendwa, hapa baada ya kafara hii kutolewa ambaye ni Yesu Kristo, tunapata kuishi katika haki. Unapokuwa umemkubali Yesu Kristo, unampokea Kristo kwa njia ya ubatizo. Na baada ya kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo, uweze kuhusika vikamilifu kwa matendo ya haki. Kama Kristo alivyojitoa yeye mwenyewe, hata wewe ujitoe wewe pamoja na familia yako, pamoja na mali yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mazao ya kwanza. Kama Kristo alivyo zao la kwanza la uso ulimwengu, ukimpokea Kristo kwa njia ya ubatizo, lazima na wewe uhusike kutoa malimbuko. Uhusike kutoa malimbuko ya sherehe ama ya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumekwisha ona hapo tangu jana, Kristo hakushawishiwa, alitoa kwa maana jinsi hii aliupenda hata akajitoa yeye mwenyewe akatufia msalabani, akakubali kuchomeka, akakubali kutukanwa, akakubali kupigwa na baridi. Umemkubali huyu Kristo kwa njia ya ubatizo, na wewe pia ujitoe kikamilifu kwa mali zako zote kwa kazi yake. Na kwa kufanya hivyo, tafsiri yake ni nini? Wokovu wetu umefanya namna gani? Umerahisishwa kwa njia ya After death there is no more probation. Baada ya Yesu kujitoa hapa, alitoa uhuru halisia. Wewe mwenyewe uweze kujikana, tuweze kuelekeza macho yetu wapi? Msalabani wa Kalvari. Na baada ya kuelekeza, wewe mwenyewe uweze kujikana, uweze kuchagua huyo Yesu ama umkatae. Maana wokovu wetu sasa umerahisishwa. Unaposoma kitabu cha Warumi 13 aya 11, msomaji soma kama umefika pale. Wokovu wetu sasa umerahisishwa, ni mimi na wewe tuweze kuchagua. Haujarahisishwa kwa wachungaji peke yake, umerahisishwa kwa kila mmoja anayesikiliza ujumbe huu.
Biblia inasema hakuna amfahamuye.
Maandiko yanasema 13:11 kitabu cha Warumi.
11.
Hey.
Naam,
Aha.
tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika
Na tukiujua kwamba wakati wa kuamka kutoka usingizini umefika.
usingizini umefika,
Aha.
kuwaidia.
Msomaji, naomba uchukue wakati wako. Asante. Naomba mzee usome.
11,
13:11.
13, 11.
Kitabu cha Warumi
Hii hapa yasema hivi
inasema
naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuja, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
aha. Aha. Wokovu wetu sasa umekuja karibu nasi kuliko tulivyokuwa tunaamini hapo awali. Wokovu wetu umekuja karibu na sisi wapendwa. Wapendwa wa Iyabe, wakati Kristo alikufa msalabani, wokovu wetu ulirahisishwa. Haingehitajika tena kubeba mwana kondoo ama mbuzi ama ng'ombe ama ndege ukawapeleka kuhani ama ukapeleka unga kwa sababu ya kutoa kafara. Wokovu wetu ulirahisishwa. Sasa haina haja kubeba kondoo. Sasa Kristo ametufia msalabani, uhuru tunao wa kufanya ibada. Haina haja tena kubeba kondoo ukamvuta kama unaenda kwa kuhani ili akuombee. Mwombezi wetu amebaki kuwa Yesu Kristo. Mwombezi wetu ambaye ni mwokozi wetu si mwingine tena bali ni Yesu Kristo. Hakuna mwanaume, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna kondoo ila kwa damu ya Yesu Kristo. Waebrania 10 aya 4, kwa wakati wako utasoma. Wokovu wetu kama umerahisishwa kwa design hiyo. Sasa ikabaki wewe mwenyewe mwanyabantu ujikane mwenyewe uweze kuchagua kumfuata Yesu ama uweze kuacha. Lakini yoyote anayekubali kumfuata Yesu anampokea Yesu kwa njia ya kuashiria kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Na baada ya kumpokea huyu Yesu Kristo, haumpokei tu, lazima uweze kuwa mwepesi wa kutoa. Halo, uwe mwepesi wa kufanya namna gani? Wa kutoa. Lakini leo hii tunasukumwa ili tutoe. Wakati umempokea Kristo unakuwa na tabia kama ya nani? Nisikie kanisa likisema unakuwa na tabia kama ya nani? Na usikubali kusukumwa ili ufanye namna gani? Toa kwa sababu Mungu amekubariki. Toa kwa sababu Mungu amekupa. Hayo yote uliyo nayo si ya kwako. Nasikia mgeni mwenza alisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu 41:11. Maandiko yanasema kwamba ni nani aliyetangulia kutoa ili Mungu amlipe? Nimuone. Nani aliyetangulia kutoa? Biblia inauliza nani aliyetangulia kutoa Amlipe? Ni mwana akiinua mkono. Na sehemu ya pili inamalizia kusema kwamba yote yaliyoko ndani ya uso wa ulimwengu ni ya nani? Ni ya nani? Labda msema ni maneno yangu. Mzee, soma.
Inasema hivi:
Inasema,
nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe?
ni nani aliyetangulia kumpa Mungu ili Mungu amlipe? Noari.
Kila kilicho chini ya mbingu
Kila kilicho chini ya mbingu ni cha nani?
ni changu.
Wewe mwenyewe unayenisikiliza, mimi nayehubiri, na ng'ombe tulizo nazo nyumbani, watoto tulio nao, na kazi tulizo nazo, mbona tunakuwa wagumu kutoa matoleo ya zaka na sadaka? Halo? Nomore. Abantu bayabe nomore. Huyo mhubiri anatuhubiri tutoe zaka na sadaka. Acha tu uhubiri, hatutatoa. Acha kutoa. Lakini ukweli ndio huu. Kristo alikufa kwa sababu yangu mimi na wewe, akiwa kama sadaka ya kwanza. Unaposoma katika kile kitabu cha Wakolosai 2:15 na ile aya 16. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine. Akajitoa wa kwanza yeye mwenyewe ili mimi na wewe tuweze kuwa mifano, tuweze kuona mifano. Hata Kristo anaporejea kule mbinguni anasema kwamba naomba watu hao waweze kuwa na umoja kama sisi tulivyo. Aliashiria kwamba tuweze kuwa na tabia kama yake, lakini hiyo tabia bado hatuna. Notore, yani tuko tu pale pale tu kama wanaprosini wanavyoimba. Tuko tu pale pale kila mwaka nenda rudi. Tunataka wachungaji na wazee wa kanisa waweze kutusukuma. Sikiliza, mwambie jirani yako, wokovu wetu umerahisishwa. Hatuhitaji tena kusukumwa na wachungaji. Hatuhitaji kusukumwa na idara ama viongozi wa kanisa. Badala yake tujitoe vikamilifu, maana Kristo alijitoa kwa sababu yetu. Najua itakuwa ngumu kusema, lakini wapendwa, sikiliza, tunaokolewa sasa, maana ni biashara ya Yesu Kristo kututangazia wokovu wetu kupitia njia ya msalaba. Unaposoma kitabu cha Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 1:18 na ile aya 19. Sasa ni biashara ya Yesu Kristo kutuhakikishia wokovu wetu. Na kama ni biashara ya Yesu Kristo, tunapompokea matoleo yetu yaweze kuhusika vikamilifu katika kazi ya Mungu. Tutoe sadaka si kwa kushawishiwa, bali kwa mioyo yetu sisi wenyewe. Siku ya kesho nitakuja niweze kuzungumzia swala kwa undani sana, mambo ya matoleo ya zaka na sadaka. Hatufai kusukumwa, maana zaka na sadaka inazunguka msalaba wa wapi? Wa Kalvari. Mtu bado hajanipata, lakini kabla nimalize utanipata. Msomaji, Petero wa kwanza 1:18 hadi 19 inasema
Inasema hivi, 1:18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kwa fedha au dhahabu,
inasema Tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kwa fedha ama dhahabu.
mpate kutoka katika mwenendo wenu ambao mlioupokea kwa baba zenu.
19.
Inasema bali kwa damu ya thamani
Bali kwa damu ya thamani.
kama mwana kondoo asiye ila asiye na waa, yaani ya Kristo.
Yaani tumekombolewa kwa damu ya nani?
Ya mwana kondoo.
Ya Kristo. Hatujakombolewa kwa pesa, hatujakombolewa kwa dhahabu, hatujakombolewa kwa utajiri wetu. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo asiye na mawaa, yaani damu ya Yesu Kristo.
Wokovu wa pesa, ni wokovu wa damu. Na sio damu tu ya mwanadamu, ni damu ya Kristo mwenyewe. Na si damu tu ya Kristo mwenyewe, ni damu ya Mungu mwenyewe. Alijitoa kama sadaka ya kipekee ili mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi, ili mimi na wewe tupate kuvishwa uchi wetu tukavalishwa nguo za Yesu Kristo. Na haikufikia tu pale. Naomba sana tuweze kuangalia. Tunaanza kuingia ndani ya hekalu. Tumeanza kumjengea Mungu hekalu lake, maana tumeambiwa kwamba thy way God is thy sanctuary. Sasa tumeanza kumjengea Mungu nini? Hekalu lake. Baada ya kumpokea Kristo, tunaanza kujongea jongea karibu tuingie hekaluni. Now that you are entering in the holy place, lazima tufanye jambo. Lazima tufanye jambo. Msomaji, kitabu cha Matendo ya Mitume 10 aya 3. Tunaanza sasa kuingia baada ya kumpokea Kristo, tunaanza sasa kuingia ndani ya hekalu. Na ndani ya hekalu lazima mambo fulani yafanyike. We are heading. Lazima tumjengee Mungu wetu hekalu ili akae pamoja na sisi.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio.
Aha. Hey. Akamwambia Kornelio.
Akamtazama sana,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa nini?
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Na kuwa ukumbusho mbele ya nani?
Mungu.
Ya Mungu. Sikiliza wapendwa, baada ya kumpokea Kristo unapokea ubatizo, na unapokuwa umepokea ubatizo unaingia katika kipindi kigumu cha majaribio kama Yesu alivyoingia. Kinachotuokoa ni nini? Ni maombi na nini? Na sadaka zetu. Sasa leo kwa sababu watu hatuelewi nini maana ya sadaka, tunataka tusukume tu. Sikiliza, sadaka yako unapoitoa inakuwa ni ukumbusho. Wakati unapoomba, malaika wa Mungu anasema kwamba huyu alitoa sadaka yake, maombi yake ni hayo, na Mungu anayajibu. Hapa matoleo, first fruits, matoleo muhimu sana. Lakini pia hiyo haitoshi. Kitabu cha Malaki, kitabu cha Mariko, si Malaki, Mariko 1, Mariko 5 aya, Mariko 1:44 na 45.
44.
45. Kwa wakati wako utaanzia 40.
Akamwambia, angalia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako jionyeshe kwa kuhani,
Akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno hili, ila enenda zako jionyeshe kwa kuhani,
ukatoe alivyomwamuru Musa
ukatoe kama alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, ili zaka yako iwe ushuhuda.
kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao.
Halo? Halo? Zaka zetu tunapozitoa zinakuwa ni nini? Ni ushuhuda. Kwa Kikisii nasema namna gani? Eh? Oborori. Zaka yako inakuwa noborori ase ekegoro ekerogo kyangu kya Nyasaye. Na sadaka zetu kwa Kikisii ukumbusho. Eh? Ekeonyoru hiyo katika kiti cha enzi cha nani? Cha Yesu. Lakini bado watu wa Mungu tunataka kusukuma tu tupungue katika ufalme wa mbinguni. Sikiliza wapendwa, hatutaki tena kusukuma tupungue katika ufalme wa mbinguni. Tunataka tuhusike katika ufalme wa mbinguni. Mimi nitahusika, sijui wewe. Sikiliza wapendwa, nipate.
Sasa kama watoto waje, naomba watu wazima waje ili hili jambo, watoto wametumika sana. Sikiliza, watu wale, naomba muje. Huu ndio ukweli halisia wa wokovu wetu. This is the way of the sanctuary. Naomba tusimame hapa. Hii ni dhambi, lakini hiyo dhambi wakati wa Musa iliondolewa na mnyama kuchinjwa. Halo, tunaona hivyo. Lakini katika agano hilo la kwanza, Mwanzo 3 aya 21, damu ya Kristo ya kwanza inadondoka ndani ya uso wa ulimwengu. Kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata nini? Ukombozi. Habari ya mnyama kuchinjwa iliisha. Na iliisha namna gani? Iliishia hapa. Hapa. Pazia za kanisa zikafanya namna gani? Getambara gotandoka. Calvary yomosute ase Yeso ankweretenche o Calvary sesengire nao moto ya kwerete. Sikiliza wapendwa, wakati Yesu amepigwa misumari kule msalabani, giza likaujaza ulimwengu, pazia ya kanisa ikapasuka. Utengano kati ya ibada ya mwanyabantu na kuchinjwa wanyama ikawa imeishia pale msalabani. Kristo mwenyewe sasa anachukua usukani wa kuendesha hekalu lake. Na anapochukua usukani wake akatangaza kwamba imekwisha. Hebu muone Yesu pale msalabani akisema kwamba imekwisha. Mnamuona huyo Yesu? Mnamuona? Akasema kwamba imekwisha, mambo ya kuchinja mnyama tena hayapo. Yeye mwenyewe akasema kwamba sasa haya mafundisho ya kuchinja wa kondoo na mwanyabantu yakawa yameisha. Yeye mwenyewe anachukua usukani kama sadaka takatifu ya kumwokoa mwanadamu. Akasema kwamba wokovu wenu umerahisishwa kwa njia ya msalaba, na sasa tunaelekea katika hekalu. We are on the way to the sanctuary. Haleluya wapendwa. Safari ya wokovu wetu ni biashara ya Kristo sasa. Mwanyabantu taiyo. Lolote utakalotaka kulifanya, umuone Yesu wa Kalvari msalabani. Lakini bado watu hawalioni hilo. Watu leo wanashikwa na shida, wanamfukuza Mungu kutoka ndani ya kanisa, wanamwenda kuwatafuta wachungaji wengine kule waweze kuombea. Sikiliza wapendwa, huyo mchungaji hatakusaidia. Piga magoti yako, omba ndani ya nyumba yako, maana wokovu wako umerahisishwa na yote yalikwisha pale msalabani. Sasa tunaingia katika hekalu la Yesu Kristo mwenyewe, ambaye yeye mwenyewe ndiye kuhani mkuu. Hahitaji tena kuhani mwingine kwa niaba yake. Yeye mwenyewe ndiye kuhani mkuu. Na anatuambia jambo fulani katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 aya 5. Tunaye mpatanishi mmoja kati ya mwanadamu na wanadamu, mwanadamu Yesu Kristo. Yeye sasa atachukua usukani kutoka hapa kwenda huko. Yeye ndiye anayetupatanisha. Yeye ndiye anayetupatanisha na nani? Na Baba. Kwa hiyo safari ya kuingia ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu yachakire.
Ambie mwenzako safari ya kuingia ndani ya hekalu imefanya namna gani? Imeanza. Our burdens are lifted and rest is given. Aliposema neno hayo, unaposoma kitabu cha Mathayo 11:28 anasema kwamba 21 kwa chorus inasema namna gani? Mathayo 11 aya 28
28 inasema hivi:
inasema,
Njooni kwangu ninyi nyote
njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
mliolemewa na mzigo, nami.
Aliposema kwamba imekwisha na kitambaa ndani ya hekalu kikararuka, aliwaita wanadamu wote waliolemewa na mizigo ya dhambi. Mimi mmoja wao, nani mwingine akiwa mmoja wao? Yesu anatuita sasa twende kwake, maana wokovu umerahisishwa. Anataka kutupumzisha katika hekalu lake takatifu. Yesu anatuhitaji wapendwa. Unaposoma kitabu cha Waebrania 9 aya 12, Waebrania 9 aya 12
Aya 12 inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu.
inasema, aha, aliingia mara moja katika patakatifu. Nani aliingia? Mwanyabantu gose Nyasaye. Aliposema kwamba imekwisha, yeye mwenyewe anaingia katika mahala patakatifu. Haleluya. Na mchana wa leo Yesu anasema kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, naye yuko tayari kutupumzisha. Kitabu cha waraka wa Timotheo wa kwanza 5 aya 24. Asante.
24 inasema hivi:
Inasema
dhambi za watu wengine si dhahiri,
aha,
zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zafutwa zafuata, sorry.
aha,
Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika.
Sikiliza wapendwa, Yesu sasa akawa ametoa nafasi ngapi? Umchague kutenda matendo mema ama uchague kutenda matendo, lakini wokovu wetu ukawa umerahisishwa kwa njia tatu. Njia ya kwanza kwa njia ya kafara ambayo ni Yesu Kristo, na njia ya pili administration, yani huduma kwa njia ya Kristo akiwa mhudumu wa kwanza, na njia ya tatu sasa ni wewe mwenyewe mwanadamu uweze kuchagua utaenda kwa njia gani. Maana sio mbali na sasa hukumu itakuwa inatangazwa. Wapendwa, tumesafiri kuanzia maeneo haya namba 1, tumekuja namba 2, tumeingia namba 3. Sasa njia ya wokovu wetu imeweza kurahisishwa na Yesu mwenyewe, si tena kwa kuchinjwa mwana kondoo, si tena kwa kutoa kuku ama kutoa unga. Yesu mwenyewe ameshika usukani wa mhubiri mkuu na ameingia katika mahala patakatifu. Sasa kuanzia kesho tutaanza kuingia hapa. Yesu anafanya nini? Lakini tu nikuonyeshe Yesu anachokifanya nini katika mahala patakatifu hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 na ile aya ya pili anasema kwamba watoto wadogo na waandikia, msitende dhambi, na mkitenda dhambi tunaye mwombezi wetu nani? Yesu Kristo, ambaye anafanya namna gani? Anayetuombea msamaha. Si mwanadamu tena, bali ni nani? Ni Yesu Kristo. Sikiliza wapendwa, mwandishi huyu anaandika kusema kwamba a special ceremony is required to cleanse the sin of the faith whose sin Have been transformed to the sanctuary in heaven. Habari ya wokovu wetu ama kusafishwa kwetu damu yetu ilitangazwa wakati Kristo anapoingia katika mahala patakatifu. Unaposoma kile kitabu cha Danieli 8 aya ya 14, habari ya ukombozi ilianzia pale, na hata baada ya kuanzia pale kwa miaka 1260 watu bado hawakuweza kuona habari hiyo. Danieli 8 aya 14
Aya ya 14 inasema hivi: Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300
inasema, akamwambia, hey, miaka 2300 ndipo patakatifu patakapofanya namna gani?
ndipo patakatifu patakaswa.
Patatakaswa. Habari ya patakatifu pakaanza kutakaswa, Yesu mwenyewe akiwa ndiye kuhani na sadaka ya kipekee ya kumwokoa mwana wa mtu. Wapendwa, mwambie jirani ujumbe huu. Mwambie jirani yako ujumbe huu. Yesu ndiye sadaka ya kipekee iliyotolewa kwa ajili yangu mimi na wewe. Na Yesu anachohitaji kifanye ni kitu kimoja. Asante kwa kumwambia maneno haya. Yesu anachohitaji tuweze kufanya ni kitu kimoja, wapendwa. Yeye akiwa mfano wa sadaka ya kwanza kutolewa, anataka tufanye jambo hili. Kitabu cha Kutoka 10. Kutoka 10 kuanzia aya ya 8 hadi ile aya ya 9. Haya ndiyo Yesu anataka tuweze kuyafanya, wapendwa. I will go salvation simplified. Nitakwenda, wokovu wangu umerahisishwa. 10 kuanzia aya 8 Kutoka Exodus.
Aya 8.
Ningependa mtu anisomee kitu kwa lugha ya Kikisii. Huenda Wakisii watayasikia haya maneno.
Ase igo Musa na Haroni bakarentwa naende ase Farao.
Hey. Aha.
Ere akabatebia,
Akawaambia Farao,
"Genda mokorere Omonene Nyasae oino
nendeni mfanyie Mungu wenu ibada.
Korende ning'o nang'o moganetie mogende komo?"
Farao akauliza, ni nani basi atakaye kwenda?
Musa akamoiraneria, "Nigo toragende twensi,
Musa akamwambia, tutakwenda sisi sote, maana wokovu wetu umerahisishwa kwa ulimwengu mzima.
abake na
Wote tunahitajika kwenda kumfanyia Mungu kazi. Moja, kina nani?
abake na abagotu,
Watoto wasimame. Watoto wako wapi? Watoto wasimame. Hao nao wanahitajika kwenda, maana wokovu wao umerahisishwa. Mbili.
abana baito,
Mbili.
abake na abagotu,
Abagotunga imore tena nango mbarore. Abagotunga imore tena nango mbarore. Hao wanahitajika waende. Namba tatu.
abamura
Abamuranga imore. Abamuranga imore tena nango mbarore.
na abaiseke,
Abaiseke imore. Kina dada zetu mko wapi? Wokovu na wahusu wote tunaenda. Eh?
ne ching'ondi.
Ay. Tangu nikuja hapa sijaona watu wa Yabe. Watu wote wanahitajika kwenda, maana imetupasa kumfanyia Mungu ibada, na tuendi kufanya ibada pasipo na matoleo yetu. Haleluya.
Amen.
Tunaenda pamoja na matoleo yetu. Watu wote wanahitajika kwenda, na muendi bure. Makambi haya ni makambi ya kipekee, maana tunaenda pamoja na Abasai, tunaenda pamoja na watoto wetu, tunaenda pamoja na kina dada zetu, tunaenda kila mtu. Mimi ninakwenda, nani mwingine anakwenda? Ninaomba yule anayetaka kwenda aweze kusimama. Yeyote anayetaka kwenda aweze kusimama. Msomaji, usifunge Biblia. Yoyote anayetaka kwenda, ambaye safari ya hekalu inamhusu, aweze kusimama. Niweze kumwona huyo mtu amesimama. Kuna yule.
Kwenda. Sikiliza, wewe kama hutaki kwenda ni amri, kila mtu anahitajika kwenda. Musa amesema, na si Musa peke yake. Unaposoma kitabu cha Mathayo 28:18 na kuendelea hadi 20, enendeni mkanifanyie watu wangu kuwa mataifa kuwa watu wangu, na mwendi tu nyinyi wenyewe, lazima mwende na mali zenu. Lazima uende na nini? Na mali zenu. Ujumbe huu ni wa jirani yako, mwambie. Ujumbe huu ni wa jirani yako. Msomaji, soma hilo fungu, malizia sehemu ya mwisho.
Etugo chiaito chinde chionsi.
Twende na nini? Tunaenda pamoja na mifugo yetu,
Ekiagera ntobwate rituko rinene ri'Omonene.
kwa kuwa hiyo siku ni siku kuu ya nani? Haya makambi si ya South Kenya Conference, ni makambi ya nani? Haya makambi si ya President of South Kenya Conference, makambi haya ni amri ya nani? Kwa hiyo Mungu anatuhitaji twende na matoleo yetu, na hahitaji tuweze kumpigia. Halo. Oh. Mambo ya goli katika habari ya wokovu Mungu hayajui. Halo. Mnaposema kwamba mnatoa goli, mnaposema kwamba ni mambo ya goli, ni tafsiri yake ni kwamba huyo Mungu si Mungu wenu, ni Mungu wa mchungaji. Halo? Ikiwa ni Mungu wa mchungaji, mtoe kwa kuweka viwango, eti kama mfikie viwango. Kama si Mungu wa mchungaji, napendekeza tutoe zaidi ili mchungaji aone kwamba huyo Mungu ni wa kwetu. Halo? Mwambie jirani yako kwamba natamani huyo Mungu awe wa kwako. Ninaomba unaporejea nyumbani, mwambie huu ujumbe. Ninaomba unaporejea nyumbani uende ulete yale yote ambayo Mungu amekupa. Maana imetupasa kumfanyia Mungu sikukuu, sikukuu ya vibanda. Na baada ya hapo, wapendwa, tutagundua kwamba baada ya wana wa Israeli kufanya sikukuu ya vibanda, baada ya kumaliza tu hivi, walipata kujazwa Roho Mtakatifu kwa design nyingine, maana wokovu wao katika jangwa uliweza kurahisishwa. Sisi ni kina nani? Tumepata mibaraka ya kipekee, tunalima mara mbili kwa mwaka, lakini bado hatutaki kutoa zaka na sadaka. Hayo mazao nani aliyetufanyia akatoa vizuri? Mbona hatuyaleti? Hiyo mifugo tuliyo nayo, nani anailinda? Mungu. Kwa hiyo nipende kuomba na mtu mmoja ambaye anasema kwamba mimi hakika nimeona kwamba wokovu wangu umerahisishwa kwa njia ya msalaba, na imenipasa mimi mwenyewe nijikae ndani ya nafsi yangu. Iwapo mimi ni mfanyakazi, nitatoa sadaka kulingana na mshahara wangu unaopata, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Niweze kuona mfanyakazi akikuja hapa mbele ambaye anasema kwamba imetosha, imenipasa nimfanyie Mungu ibada kwa kipato changu kidogo nilicho nacho, kazi ya Mungu isianguke. Nione mfanyakazi akija hapa mbele. Na pia si mfanyakazi peke yake, kuna wafanyi biashara wako humu ndani, bako enda chio, wanauza bidhaa zao kwa bei nzuri, lakini kazi ya Mungu tunaifanya tu kwa kusukumwa. Lakini mfanyabiashara anasema kwamba mimi kabla makambi haya hayajaisha nilikuwa nimeweka goli, sasa sitaki goli tena, naenda kutoa mali yote niliyo nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyo naye aje hapa mbele. Huyo ndio nataka kuomba na yeye. Lakini pia si huyo peke yake, kuna mkulima yuko ndani ya mkutano anasema kwamba mazao yake Mungu amembariki mazao mengi, lakini amekuwa ameweka kiwango, amemweka Mungu kwa viwango fulani.
Lakini sasa amesema kwamba nilikuwa natoa gunia moja, ndio ilikuwa goli yangu, nimeahirisha, nimegairi, maana nimeona safari ya wokovu ilivyo ngumu, nataka nitoe zaidi. Hao ndio watu nataka kuomba nao mchana wa leo. Naomba niwaone wakija, na kama tena hawapo, nitaomba Mungu awafungue macho mpate kuona. Kuna watu wa design hiyo ndani ya mkutano? Kuna watu wa design hiyo, wafanyakazi wa serikali, wa private sector, wafanya biashara, wakulima ambao walikuwa wamemwekea Mungu viwango vya matoleo yao, lakini sasa wamepata ujumbe, imekwisha, imepasa nione msalaba wa Kalvari, nitatoa zaidi kuliko nilivyokuwa nimeahidi. Kuna mtu wa design hiyo ndani ya mkutano? Hayupo. Kunaye? Kunaye? Hayupo. Haya, hao hawapo. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye anasema kwamba mimi pamoja na kuwa nimeona habari ya wokovu imerahisishwa ndani ya maisha yangu, lakini sitaenda pasi na kumpokea Kristo kwa njia ya ubatizo. Mtu wa design hiyo nataka kuomba naye. Kunaye anataka aende pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo? Kuna mtu wa design kama hiyo? Kunaye mtu wa design kama hiyo? Siku ya jana ilikuwa ni funzo kwa watu wa kambi center ya Iyabe pamoja na wapi Bibwa, lakini bado watu wa Mungu hawaoni. Watu wa Mungu bado hamuoni. Ninaomba Mungu awafungue macho mpate kuona. Ninaomba Mungu awatoe katika giza totoro. Mali pasipo Mungu, kazi yako pasipo Mungu ni bure. Masomo yako bila Mungu ni bure. Jana ilikuwa ni baba yetu na rafiki yetu. Hata mimi ninayezungumza hapa, si ajabu naweza nikamaliza makambi haya na mkaita matanga yangu. How I wish watu wa Iyabe Mungu afungue macho. Wacha tuombe. Baba, safari ya wokovu wetu ni biashara yako, lakini bado sisi Wakristo hatujaona, bado tunakuwekea, tunakuabudu kwa viwango vya kupimwa, lakini wewe kwa uchungu mkubwa ulikufa msalabani na ukaanzisha habari ya kulijenga hekalu lako takatifu, wewe mwenyewe ukiwa sadaka na kuhani mwenyewe, ukajihubiri na pia sisi ukatuhubiri kwa njia ya kipekee. Baba, tunaomba uweze kutufungua macho wana Iyabe, tusiweze kukuabudu kwa njia ya viwango, kwa njia ya goli, bali tukuabudu kwa kuwa yote tuliyo nayo wewe ndiye umetupa. Mchana wa leo tunapendekeza kwamba malaika wako aliyefungua macho atufungue tupate kuona. Tunaomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Geni wenza, naomba tukutane kwa ajili ya maombi. Na wazee wa